Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 10:26 inasema, siku moja Yesu alikuwa anaongea na watu, wakawa wanaongea ongea naye, afu wakajitahidi kuchunguza maneno yake. Yesu akawaambia katika ile Luka kwamba akawaambia katika Luka 10:26, Yesu akasema, akamwambia imeandikwa. Alikuwa ni mtu nafikiri mmoja, akamwambia imeandikwa nini katika Torati wasomaji? Imeandikwa nini katika Torati wasemaji? Mtu alikuwa anahojiana na Yesu. Nataka nikufundishe kuhusu kukulia wokovu. Manake baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haitoshi. Kuna vitu bado unatakiwa uendelee kuvitafuta, au unatakiwa ukae chini ya mtumishi wa Mungu au chini ya madhabahu hiyo ambayo umeokokea ili ufundishwe. Watu hawa wanaopenda kutafiti mambo ni watu wazuri. Amen. Watu wasiotafuta mambo, wasiotafuta habari, hao watu sio wazuri. Hawawezi wakafanikiwa katika mambo mbalimbali. Ndio maana hata shuleni mwanafunzi anayefaulu ni yule anayefuatilia mwalimu, na hata nje ya darasa anamtafuta mwalimu amsaidie. Amen. Huyu huwa anafanikiwa sana katika masomo yake, kwa sababu hata mwalimu akimpa homework na akampa maelekezo, anaenda anafata yale maelekezo kama yalivyo. Lakini kuna mwanafunzi anaingia darasani, yeye anatamani tu hata mwalimu airishe kipindi aende kwenye mambo yake fulani fulani. Sasa huyu mtu alimfuata Yesu, wakaongea naye sana. Katika kuongea, Yesu akamwambia kulingana na maswali yake, akamwambia imeandikwa nini katika Torati? Torati ni sheria, Torati ni kanuni, ni maelekezo. Haleluya. Torati ya Musa. Torati ni kama sheria, ni kama usome katiba ya Tanzania, ndani yake kuna Torati kwa Kiebrania, maana yake kuna sheria ambazo kuna miko. Kwa hiyo akamwambia, umesomaje katika kitabu cha miko ambacho Musa alikiandika? Akamwambia, akajibu akasema, sasa ninaruka kutoka pale 26 nenda pale 27, anasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Haleluya. Yaani Yesu anamwambia umesoma nini? Yule jamaa anamwambia nimesoma, katika kusoma vitu ambavyo nilivyoona ni kwamba mpende Bwana Mungu wako, mpende jirani yako, mpende rafiki yako. Mambo ya kupenda penda penda tu ndio niliyoyaona pale. Basi Yesu akajibu akamwambia, vema, vema. Akajibu, vema, fanya hivi nawe utaishi. Amen. Sasa amesoma lakini hayaishi yale aliyoyasoma. Sasa Yesu anamwambia fanya hivi, ishi hivi kama ulivyosoma nawe utaishi. Manake kinyume chake ni kwamba usipotenda mema maisha yako si marefu sana, utakufa muda si mrefu, Hata kama utakufa kiroho, lakini utakufa tu. Bwana apewe sifa. Kukulia wokovu. Kwa nini huyu alienda kumuuliza Yesu? Mimi ninaona kwamba alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Alitaka kujua mengi kutoka kwa Yesu baada ya kumfata kama mfuasi wake. Alitaka kujua mambo mengi. Lakini Yesu akaendelea kuongea naye, akamwambia naye katika ile 29 anasema, naye akitaka kujidai, yule aliyemuuliza akitaka kujidai haki, alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Jirani yangu ni nani? Yaani kamwambia jinsi alivyosoma, alafu Yesu akamwambia nenda ukaishi hivi, nenda ukafanye hivi, nawe utaishi. Sasa jamaa akachukua moja tu katika yale yote, akamwambia hivi, sasa jirani yangu ni yupi? Maana yake yule jamaa alikuwa yuko vizuri katika ulimwengu wa roho. Kawaida watu wako na majirani, amen. Labda angemuuliza jirani yupi, wa kushoto, wa kulia, lakini akamuuliza akamwambia hivi, jirani yangu ni nani? Akataka amjue kwa jina, sio yule anayemuona, labda sio yeye. Haleluya. Jamaa linaukulia wokovu, yani linaendelea kuimarishwa katika ulimwengu wa roho baada ya kuokoka na kuacha dhambi na kuacha vitu vyote vya dunia. Anaamua amfuatilie Yesu kwa makini sana ili ajue namna anavyoweza kutembea katika mtembeo hata afikie wakati naye aanze kutenda kama yale ambayo Yesu anatenda. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Mpe Yesu makofi yaliyobeba baraka ndani. Naona kuna mtu mmoja ananielewa. Naona kuna mtu ananielewa hapo. Sasa namba 10 pale ndipo sasa Yesu akasema, sasa wacha mimi nakukomesha wewe, kwa sababu naona unanitega kwa maswali. Amen. Sasa wala Yesu alikuwa mtata sana. Jamani, mimi nafundisha, unaweza ukaona kama tunaongea, lakini nafundisha, naomba unielewe na univumilie, uchukue kilicho chako uende nacho. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Yesu naye, jamaa naye kumuuliza hivyo, Yesu hakumjibu hivi. Amen. Tega ni kutege. Mwambie jirani yako, wachawi wakinitega na watega. Sema wakinitega na watega. Wakituma na watumia. Tena sio wakituma, wakibipu na wapigia. Haleluya. Yaani yeye akibipu tu natuma fire. Ndivyo tulivyo sisi wana ufalme. Sasa Yesu akamwambia hivi. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katika wanyang'anyi, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. 31, Yesu anaendelea kuongea. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Alipita kando. 32 nasema, na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. 33 nasema, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomuona alimhurumia. Sawa, Yesu anamaliza swali. Sawa, mnaelewa vizuri? Anamaliza swali kwa kusema kwamba akakaribia, akafunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza hata siku ya pili. Akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakupatia. Sasa Yesu anamuuliza lile swali yule jamaa, anamwambia, waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake?
Mwambie jirani, umenielewa? Anamwambia ni yupi aliyekuwa jirani yake? Yule jamaa linajibu nasema yule aliye anamwambia ni yupi aliyekuwa jirani yake? Yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi. Sasa jamaa linajibu 37 anasema, akasema ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo. Yesu, enenda zako nawe ukafanye hivyo. Wakawa wamemaliza huo mchezo. Yesu anamuuliza, ni yupi aliye jirani yako? Aliye wewe unaona ni yupi ambaye ni jirani yake? Amen. Hata wewe unaweza ukamtazama ukamtafuta jirani yako katika ulimwengu wa roho. Jirani yako ni yule anayekupenda zaidi, ni yule anayekujali, ni yule anayesikiliza mahitaji yako. Alafu adui yako ni yule asiyekupenda na kazi yako ni kumwombea. Amen. Kazi yako ni kumwombea. Kwa hiyo mtu huyu alikuwa akitafuta maarifa ya kuendelea kuimarishwa kwamba baada ya kuokoka kuna watu ambao labda ulikuwa ukiwachukia, ulikuwa unawaona hawafai kwenye maisha yako, na unaona wanaendelea kupita katika hali ngumu sana, na sasa uko na hali nzuri. Hupaswi kufanana na yule kuhani na yule Mlawi, unatakiwa ufanane na huyu Msamaria. Uwe mtu asiyelipa kisasi, mtu anayesamehe, mtu anayehurumia. Haleluya! Mtu ambaye anaweza akatoa mali zake akaanza kumsaidia adui yake wakati anapita kwenye hali mbaya. Paulo anasema wengine tutawanyakua kana kwamba ni kwa moto. Sio, mnanielewa vizuri? Kana kwamba ni kwa moto. Yaani upendo wako ambao unaambatana na mali zako, wewe uliyemjua Yesu, unaweza ukamfanya mtu akamjua Mungu na akatenda makubwa sana, kuliko kumlipa visasi, kuliko kumkasirikia, kuliko kumrusha mbali. Sio, mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Unapozaliwa upya, unapookoka, kaa chini ufundishwe. Amen. Namna ya kukulia wokovu. Sio kwamba siku umeokoka ndio umemaliza. Haujamaliza. Biblia inasema neno na likae ndani yenu kwa wingi. Neno na likae ndani yenu kwa wingi. Maana yake mtu anapozaliwa, nataka nitoe mfano mmoja hapa hivi muone. Wengine ambao niliwahi kufundisha somo hili wanaweza kuwa nakumbuka. Mtu anapozaliwa kunakuwa hakuna rangi kama hii kwenye maisha yake. Amen. Kunakuwa kuna weupe kama haya macho tunayoyaona. Ndivyo roho yake na nafsi yake inavyokuwa. Anakuwa ni mweupe kabisa aliyetakasika. Amen. Biblia inasema neno na likae ndani yenu kwa wingi, sio kwa uchache. Sasa mtu anapookoka, amesikia mkutano, ameenda pale, baadaye ameita watu naye akaokoka akaamini. Ameokoka pale, ameambiwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama kuna neno alikariri pale amelitamka, labda wizi au uzinzi au ulevi, basi yeye ameokoka akijua ulevi ni dhambi. Kwa hiyo anajua ulevi ni dhambi, lakini mengine hajui. Sawa? Mengine afanye nini? Hajui. Kukasirika kupita kiasi hajui ni dhambi. Kumnyima mtu chakula hajui ni dhambi. Haleluya. Hajui nini? Ameokoka. Sasa Jumapili akienda kanisani anasikia mafundisho ya leo, mtumishi wa Mungu anasema dhambi ni mbaya na imeandikwa wanyonge hawataingia mbinguni, ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu. Kuna watu tunaona hapa hawataenda mbinguni na hawajui kwamba hawataenda kwa sababu gani.
Hawataenda kwa sababu hawajali muda. Wengine hawataenda kwa sababu hawahudhurii ibada. Haleluya. Wamependa vitu vyao kuliko kumpenda Mungu. Tunaona vizuri? Sasa akifundishwa na haya anagundua kumbe nimeokoka, inanipasa pasipokuwa na ulazima wa ngamia wangu au punda amedumbukia, lazima niende kanisani kumwabudu Mungu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa? Kwa hiyo anaenda anajua kwamba sasa kumbe katika wokovu wangu bado natakiwa niwe naenda kanisani. Kwa hiyo Jumatano kwenye ibada yupo, kwenye vijana na balance muda yupo, kwa mama na balance kama hayupo amepiga simu, jamani nimepata dharura, sitakuwepo, mniombee. Huyo mtu ni mwanafunzi. Haleluya. Tena uamsho uko ndani yake. Lakini unakuta mtu ibada inaendelea, yuko nyumbani, amekaa na TV, amekaa na fua, amekaa tu yani anapiga umbea. Yani hata hofu ya Mungu haipo. Huyu haukulii wokovu, ila anakufa kiroho siku hadi siku, anazidi kwenda chini, haendi juu. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Kwa nini imeandikwa kuishindania imani hata kiasi cha kufa? Unapookoka kuna watu wanainuka wanakuambia wewe unajifanya umeokoka wewe. Fulani aliokoka, lakini baada ya kuokoka alikuwa na mali zikaisha, akafilisika. Umejiunga na hao wanaolialia hapa. Okay. Mali ziliisha. Ni halali ziliisha. Biblia inasema huzigeuza mali za udhalimu ni hakiba kwa wenye haki. Tena anasema kwamba huifanya laana kuwa baraka. Ukiokoka na ukamwamini Mungu na ukazishika sheria zake na ukatembea katika sheria zake, zile mali ulizo nazo haziondoki. Amen. Zinatakaswa, zinaimarishwa. Haleluya. Lakini ukiona mali zinaondoka katika maisha yako na umeokoka, zaka unalipa, michango unachanga, kaa chini. Biblia inasema kama mtu akitaka kujenga nyumba lazima akae chini apige hesabu na gharama zote za nyumba na ataka kuijenga, ili asije akaanzisha ujenzi akaishia kwenye msingi na watu wakamcheka, akaishia kwenye lenta na watu wakamcheka, akaweka pale juu paa afu akabaki hana pesa ya misumari wala bati na watu wakamcheka kwa sababu hakupiga gharama. Yaani mtu anapata milioni 5 ana plan kujenga nyumba ya milioni 40, tena na finishing kila kitu, kila kitu anaweka. Yaani akikaa anaona milioni 5 yake imeweka yani vitu vyote, nyumba imekamilika hadi na fence ameweka milioni 5. Wewe si kichaa wewe. Si mwenda wazimu wewe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 1 mstari wa 3 inasema, Zaburi 1:1 inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Tunaelewana vizuri? Bali sheria ya Bwana. Hebu nisomee, tusiandikie nani. Zaburi 1:1. Naomba mnisomee.
Nitasoma
Soma kama ilivyoandikwa, Zaburi 1:1. Soma mpaka 2.
Zaburi 1:1.
Ndio, soma mpaka mstari wa 2.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha.
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Heri, heri, afadhali, heri tumbo ambalo limebarikiwa, heri kinywa ambacho kimebarikiwa. Afadhali, maana yake afadhali. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Namba 3 isome. Mimi nataka nikuonyeshe kwa nini watu hawafanikiwi na kanisani wao. Soma namba 3.
Naye atakuwa
Soma namba 3, anza Okay, umeisha ya okay, soma. Soma, nenda namba 3, soma hivyo hivyo.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
uzao matunda yake kwa majira yake,
uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa.
wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Hakuna kwamba atafanya hili lisifanikiwe, hili lifanikiwe. Anasema kila alitendalo. Sasa hapa ndipo unaweza ukasimama katika mizani ya kimungu, iko hapa, ujipime kwamba umeokoka, unamfuata Yesu, unaishi njia za Yesu. Je, kila unalolifanya, je, kila unalolifanya lina baraka, lina mkono wa Mungu ndani yake? Kila biashara unayoianzisha badala ikuwe inakufa, kazi unayopata badala uendelee, unakuwa na roho ya kuacha. Kuna wengine wameacha kazi au kufukuzwa kazi. Yaani mwenyewe tu ana hii kazi hapana. Mimi na hii usumbufu kila siku, kila siku, kila siku. Yaani pelekesha nini? Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana? Anasema mtu huyu ambaye hatashiriki katika haya madhambi, mtu huyu kila atakachokifanya katika maisha yake kitafanikiwa. Anaposema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Wasio haki ni wanyang'anyi, ni matapeli, ni wazinzi, ni wasengenyaji, ni wachawi, ni warawiti. Amen. Ni watenda maovu yote unayosikia chini ya jua. Ni watu wasiowapenda watu. Mtu anaamua kuuza mali zake, anaenda kukuhangira, anaenda kufunga biashara yako. Mimi nawaambiaga hapa, iwe Pasaka, iwe Krismasi, unataka kwenda kwa ndugu yako, nakwambia hebu niambie ndugu yako anaishi maisha gani, alafu ndio nikuruhusu. Sasa wewe pastor, mimi kunichunga kanisani kwako unataka kunipa mipaka hata ya kusalimiana na ndugu zangu? Ndio, lazima nikupe mipaka. Ndio maana naitwa mchungaji. Mchungaji anachunga kondoo, mchungaji anachunga kundi. Haleluya. Analizuia liende huku, lisiende huku, linywe maji haya, lisinywe haya. Ndio maana mchungaji. Musa anaambiwa mtakapoingia nchi ile, msile vyakula vyao, msioe watoto wao, na wao wasioe watoto wenu. Wokovu ni mgumu kuliko mnavyofikiria. Ni mgumu, unahitaji maamuzi sahihi. Na ndio maana mtu anapookoka anashauriwa kukulia wokovu, ahudhurie katika madarasa yote, ahudhurie katika ibada zote. Amen. Isipokuwa pale tu ambapo ana dharura. Huwezi ukaenda mara moja kwa mwezi kanisani alafu ukawa na nguvu ya Mungu, alafu Mungu akasema na wewe. Leo kuna mtu anaweza akakwambia maono mpaka ukashangaa, kumbe kaangalia TV, kaangalia mikanda, alafu anakuja kutoa ushuhuda kwamba nimeona. Kwa sababu mtu akikupa maono alafu ukiangalia maisha anayoishi, Mungu hafanyi kazi na mtu wa hivyo. Amen. Mungu alienda kwa Maria Bikira kwa sababu Maria alikuwa anajitunza. Maria alikuwa sio msengenyaji. Maria alikuwa ni mwanamke mtakatifu. Biblia inasema Mungu alichungulia duniani akatafuta aone mtu wa kufanya naye kazi. Hafanyi kazi na kila mtu. Anafanya kazi na walio tayari katika wito. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo likubali likatae, linahitaji mafundisho na likubali kuyafuata yale mafundisho. Amen. Ndio maana unaona wapagani ni wengi kuliko watu wanaomjua Mungu. Hata kama utakuta kanisa lina watu 10,000. 10,000 ni kitu gani kwa mji wa Mwanza? Watu 10,000 ni kitu. Hata lingekuwa na 20,000 ni kitu. Hata lingekuwa na laki ni kitu. Huu mji una watu zaidi ya milioni 5, si milioni 3, si milioni 4. Kwa hiyo tukiushinda huu mji tunatakiwa kanisa moja likusanye watu hata 500,000, lingine 200,000, lingine 50,000, lingine 30. Ndio tusema tumeushinda mji wa Mwanza. Alafu tunaacha sasa wapagani, tunawaacha kama na 500,000 hivi au na kamilioni kamoja, bado na kale kamilioni tunakagombania tuwatoe kwao. Hawa milioni 3, kama wana milioni 3 tumechukua milioni 2 keshi Hao milioni 2 wanahudhuria ibada zote, wanafanya kazi za Mungu, wanashuhudia, wanaimba, wanasifu, wanafunga, wanaomba, injili inasonga mbele kwa moto. Si kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananisikia? Leo hapa ukisimama, yani upige lipite leo wanasema lipie, lipite Mwanza. Leo ambao hawakwenda kanisani, leo kuna zawadi zinatolewa kwa ajili yao. Si unaelewa vizuri? Ambao hawakwenda kanisani leo kuna zawadi zinatolewa kwa ajili yao. Makontena tayari yako furahisha. Ukweli kabisa, wale ambao achana na wale ambao watajileta kama kenge katika msafara wa mamba au wamo. Wale wenyewe wanaokwenda kanisani watakuja mpaka utashangaa. Alafu sasa tafuta walioenda kanisani wachache. Haleluya. Haleluya. Kukulia wokovu. Ngoja nikwambie faida moja kukulia wokovu. Mtu mmoja katika Biblia anaitwa mtu mkubwa sana, anaitwa Elisha. Elisha aliokoka katika mikono ya Eliya. Amen. Elisha alikaa na Eliya kama mpishi wa kumpikia chakula, kama mfua nguo wa kumfulia nguo zake, kama mpeleka habari wa kupeleka habari pale alipotaka apeleke. Elisha alikuwa amefanya hivyo kwa miaka fulani. Elisha hakuwahi kunung'unika hata siku moja. Lakini wakati wa Elisha, nitarudi kwa Eliya. Lakini wakati wa Elisha, baada ya yeye kupata neema, kuna mtu alikaa kwake. Hasara za kutokulia wokovu, hasara za kutokaa katika mafundisho, hasara za kutokuwa mtii na mnyenyekevu. Huyu Gehazi yeye hakupata chochote kwa Elisha. Aliona Elisha anaomba moto unashuka. Aliona Elisha anafanya mambo makubwa, na Elisha alifanya miujiza mingi kuliko Eliya. Lakini Gehazi hakupata muujiza hata mmoja. Matokeo yake alipata laana. Kwa sababu gani? Hakuwa mwanafunzi mzuri. Wakati wa Yuda tunajua, wakati wa Yesu tunajua alikuwepo Yuda. Petro alikuwepo. Petro alikuwa ni msema sema sana. Yaani Petro alikuwa na maneno mengi, lakini ndani ya moyo alikuwa anampenda Yesu. Yaani alikuwa anasema vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Kwa mfano tunasema hapa, jamani tunataka mchango, tunataka kujenga nyumba. Wewe kiherehere kama Petro anainuka hapa anasema mimi nitatoa milioni 50. Wakati hata milioni 1 kwa imani, lakini wakati hata milioni 1 kwenye akaunti yake hana. Ndio maisha alikuwa nayo Petro. Amen. Alikuwa amempenda Yesu kupindukia. Alikuwa mwanafunzi wa karibu. Yesu akisema hichi ana double. Amen. Lakini Yuda yeye alikuwa hapendi mafundisho. Yeye alikuwa anamuona Yesu kwamba alimfanya Yesu kama mtaji. Na Yesu akamjua kwamba huyu sasa ndiye atakuwa anatubebea hizi fedha. Amen. Simaanishi nyinyi wahasibu mko kama Yuda. Haleluya. Ninafundisha watu waliopokea upako kutoka katika kukulia wokovu na walioukosa upako. Yuda hakupata upako. Haleluya. Yuda hakupokea upako. Na Gehazi hakupokea upako. Eliya alipokea. Eliya mpaka siku ya kuondoka, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Elisha, siku ya Eliya kuondoka, Elisha aliambiwa na Roho wa Mungu kwamba unajua kesho mtumishi Bwana wako atatwaliwa, maana yake ataondoka. Mkiwa waaminifu hapa mbele za Mungu, hata siku ya kufanya kumaliza kazi mimi mnajua mpaka tarehe. Yaani mimi nakuwa natembea sielewi kwamba jamaa anajua. Anajua tarehe fulani mtumishi amemaliza issue anaondoka. Lakini siku hizi ni ghafla tu tulikuwa tunamhitaji. Haleluya. Mungu singempa muda mwingi sasa, unataka kumpangia Mungu. Wewe mwenyewe umeshindwa kuwa mtii, ndio maana Mungu akusema na wewe kwamba anamuondoa Bwana wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Eliya sasa, kwa sababu yeye alikuwa ameona jinsi atakavyotwaliwa, kwamba ni utisho ambao hakutamani ule upako Elisha auone kwa macho. Kwake yeye binafsi aliona hapana, namna nitakavyochukuliwa na tisha nitamuathiri Elisha kisaikolojia.
Atajua nimeenda kuunguzwa, atajua nimeenda kuuawa, maana nitanyakuliwa na gari la moto. Amen. Kwa hiyo hatajua kama ni Mungu amenipitia. Akamwambia, akapanga kumtoroka, alafu aende mahali achukuliwe. Elisha akawa ameshajua. Elisha akamwambia Elisha, kaa hapa, ninaenda sehemu fulani tarudi. Elisha akamwambia, kama roho yako ishivyo, tutakwenda pamoja. Wakafika hapa akamwambia kaa hapa, sasa ninaenda hapo karibu tu hapo nyuma hapo ninarudi. Akamwambia kama roho ishivyo, twende, mimi nitakwenda na wewe hapo nyuma. Akambana mpaka sasa ikafika mahali Roho Mungu akataka mtenge Elisha na Elia kwa kutumia wana wa manabii. Wakatokea wana wa manabii wakati wanaendelea na safari, Elisha yuko, yani yuko anambana, yani anambana Elia, anasema bumper to bumper, hamwachii. Yuko bumper to bumper. Alafu akatokea wana wa manabii wanamwambia Elia, si Elisha, simama tukwambie, simama tukwambie, kuna kitu kijui, simama tukwambie. Anaambia sogeni mniambie haraka haraka. Njoni mniambie, njoni mniambie. Hasimami kwamba Elia aendelee, kwa sababu angempa, yani kumpa one, yani distance kidogo tu Elia anaondoka. Kwa hiyo hakuna kumwachia nafasi. Anaambia njoni tu. Wani, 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 wani. Umesikiaje? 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 Anaendelea kumbana Elia huku anapokea taarifa. Anamwambia Bwana, tumeambiwa leo bwana wako atatwaliwa. Je, wajua? Yeye akamwambia nendeni, hilo nalijua. Achana na mimi. Haleluya. Hilo nalijua. Kama unaishi na Mungu vizuri, shetani anakuja kupiga ndoa yako, taarifa utapata. Anakuja kupiga biashara yako, ndoa na taarifa utapata. Ajali inataka kutokea, taarifa utapata. Fedha zako zinataka kupotea, taarifa utapata. Ukiona unafichwa taarifa, upo kinyume na mpango wa Mungu. Amen. Ukiona mabaya yanatokea na taarifa yoyote huna katika ndoto, upo kinyume na mpango wa Mungu. Ukiona Mungu anasema na wewe alafu anakunyima mtu akukufasiria yale maono, alikuwa anataka utubu kwanza ili akuinulie nabii ambaye atakueleza habari ya maisha yako. Kukulia wokovu. Mwambie jirani yako. Mwambie jirani yako kukulia wokovu. Sasa namba 3 ile nimalize hapo nihame. Anasema kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, na wala jani lake halinyauki, na kila litendalo litafanikiwa. Nataka nikutangazie na kukuhakikishia kwamba ukiishi katika njia za Bwana, ukimtumainia Mungu kwa moyo wako wote, na ukamfanya kuwa kimbilio lako, na ukamfanya kuwa namba moja katika maisha yako, na ukaisikiliza sauti yake kuliko kuwasikiliza mashetani na watu wa dunia, na kuambia kila utakaloligusa litafanikiwa, kwa sababu wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtakatifu. Na Biblia inasema Mungu anawatazama watakatifu wako duniani, hawako mbinguni. Mbinguni kuna wazee 24 wa huko wanaishiga huko. Hata wakina Abrahamu hawako mbinguni, wako paradiso. Paradiso iko imefichwa hapa hapa duniani. Amen. Mnanielewa vizuri? Punga mkono wako kama unanielewa. Sasa kama unataka kujua mfano huu, nenda ukachukue mti, nenda karibu karibu na mti usiokaukaga, nenda kwa upande wa mti hapo. Alafu ondoka. Hautakaa ukauke. Na huo mti, yale majira ya kuzaa matunda, utazaa matunda. Yale majira ya kutokuzaa, utaendelea kustawi. Uliwahi kujua kwamba mtende uko jangwani? Lakini mtende unaota matunda, tende zinatoka jangwani. Kwa nini uliwahi kujua? Haya ni mafundisho ambayo unahitaji kuyaishi. Unatakiwa kuwa na mizizi. Yaani moyo wako uwe na mizizi ya neno. Mtende mizizi yake huwa inasafiri takriban kilomita milioni 1 mpaka 6 kuyatafuta maji chini ya usawa wa bahari ama mto kule jangwani. Ndio maana unapita unakuta mtende unastawi tu. So wanasemaga una bahati kama mtende. Sio kwamba mtende una bahati. Mtende una uwezo wa kustahimili kiangazi, kustahimili dhoruba, kustahimili mvua, kwa sababu mizizi yake imeenda chini. Amen? Imeenda chini. Bwana apewe sifa. Hivyo ukiona mambo yako yaendi, Hebu nenda ukauchunguze Zaburi, alafu enda ukachunguze maisha yako. Uyaone maisha yako kama yako sawa, na kama kuna mahali hayako sawa basi uyatengeneze. Amen. Usiende tu kanisani kupiga makofi alafu unaanza kulalamika. Bwana apewe sifa. Sasa naomba unisikilize hapa vizuri. Paulo sote tunamjua. Paulo alikuwa ni muuaji. Kwanza Paulo alikuwa ni kamanda wa jeshi katika majeshi ya Kirumi. Alikuwa ni mtu mkubwa sana katika jeshi. Lakini alikuwa mtunza hazina wa nguo za marehemu watakatifu. Yaani walikuwa akipigwa wale watakatifu wakiuliwa, Paulo ndiye anachukua nguo anazitunza kama kumbukumbu. Kwamba tumemua Yohana, Paulo tunza nguo za Yohana, alikuwa ametusumbua sana. Tumemwona nani? Tunza nguo zake. Kwa hiyo alikuwa mtunza hazina, sio pesa. Alikuwa anatunza nguo za wale wanaouliwa. Alikuwa mtesi wa kanisa. Amen. Ndipo unapoona Yesu wakati wa kumwokoa Paulo alimuokoa kwa aina ya utisho unaopitiliza ule utisho alionao. Paulo watu walikuwa wakimuona wanakimbia. Wakisikia habari wanahama kama hapa Mwanza, wanaondoka. Yesu akaona huyu nikituma malaika tu akasema naye katika ndoto hata nielewa. Sijui nitume mtu anajua kuongea vizuri hata nielewa. Alafu power alionayo Paulo sio ya malaika kwenda, sio ya kutuma nabii kwake, ni mimi mwenyewe natakiwa niende. Ndipo sasa Paulo ametumwa. Ametumwa na makuhani, wachungaji wakati ule wamemwandikia barua aende Dameski akamate watu wa Mungu. Uone kwamba unaweza ukaokoka vizuri na ukatumiwa wewe kuwa watu wengine, ama kiroho ama kivyovyote vile. Wewe uliokoka ukatumia kuangamiza, kwa sababu haujui neno, hauna neno ndani yako. Paulo ndipo Yesu anamtokea. Yesu alipomtokea alijua ugumu wa Paulo. Advertise ya kwanza akatoa mwanga mkali sana, akampiga giza. Ukitaka kumuua adui yako, ondoa nuru kwake kwanza. Haleluya. Ondoa nuru, usimwachie nuru. Ukiondoa nuru, basi atahitaji nuru. Akihitaji nuru, basi atataka mapatano. Amen. Akampiga giza kwanza, akampiga kwanza upofu. Yaani akaachilia kwanza, yaani akaachilia mwanga ambao ulileta giza katika maisha yake. Ghafla akawa kipofu. Alafu ikatokea sauti ikasema mara tatu, Sauli, Sauli, Sauli. Akaona ngoma nzito hii. Akasema mimi hapa Bwana. Akamwambia sikia, kwa nini unaniuzi? Mbona unaniuzi? Mbona unawatesa watu wangu? Anamuuliza hivyo, Yesu anamuuliza Sauli ambaye ni Paulo leo. Anamwambia kwa nini unaniuzi? Mbona unawatesa watu wangu? Sawa, tusiendelee mbele. Sauli labda akajitetea mambo mengi sana. Hiyo Biblia inasema mengine kuyaandika. Akasema Bwana, naomba unihurumie. Naona umekuja kwa namna tofauti ambayo sikutegemea. Nafikiri wewe unaweza ukawa ni mtu sahihi katika maisha yangu. Akamwambia sawa, lakini utakuwa kipofu kwa muda. Sitatoa huo upofu na nitakuagiza uende kwa mtu, na huyo utasikia yale utakayoambiwa uyafanye. Mtu anapookoka anapewa mtu wa kumwambia vitu vya kufanya.
Amina.
Amen.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anapewa mtu wa kumwelekeza.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Paulo anaambiwa nenda mpaka mjini. Anasema nitaendaje sasa sioni, si unifungue. Anaambia watakupeleka watu, watakupeleka. Wakamshika hivyo hivyo, wakampandisha, haoni, wakampeleka mpaka kwenye nyumba ya Anania, nafikiri mtu kitu kama hicho. Akamwambia, Bwana, nimeambiwa wewe nikufungue uone. Saa ile ile amemwambia nikufungue uone, akaona. Akaona hapa nimeletwa tena ni tofauti. Yaani yule jamaa amenipiga upofu. Huyu aliyenileta akatamka tu nikawa mzima. Ehe. Kinachofuata akaambiwa wewe unatakiwa sasa uende ukamtangaze huyo uliyekutana naye.
Na utampeleka katika mataifa. Anaanza kufundishwa. Sawa? Anaanza kufanya nini? Yesu hakumwambia kwamba nimekupiga upofu, sasa ninakufungua kwa sharti moja, nenda ukahubiri Injili. Sasa anaenda kuhubiri Injili gani? Anaenda kuhubiri kwamba nimekutana na Yesu akanifanya kipofu? Lazima kuna vitu afundishwe, alafu ndio avipeleke akawaambie watu, kwa sababu Injili ni habari njema iletayo wokovu kwa kila aaminie. Iletayo wokovu kwa kila aaminie. Habari njema. Habari njema si neno habari njema. Habari njema ni kuambiwa vitu ambavyo vitakusaidia. Wewe kama ulikuwa unasafiri au unasafiri na gari yako, labda uko polini pale, unaona hapa ndio pa kujipimia spidi, umeweka spidi kubwa sana, alafu unafika mahali ghafla tu unakutana na bango, hata kama kulisoma vizuri limeandikwa hapo mbele ni hatari, umeshalipita sharp. Ni habari mbaya njema? Sasa si barabara si harami kabisa, inaonekana siku nyingi. Unalipuza, unakanyaga moto. Unakuta lingine linasema bwana, simama hapa mbele ni hatari. Ni habari njema mbaya? Sasa tumetumwa kupeleka habari njema, kuambia watu. Amen. Ndio wito tulioitiwa. Biblia inasema kila tawi lisilozaa litakatwa. Upo kanisani, lazima ujue wajibu wako. Kama hauhubiri Injili, wacha nikutangazie leo, mbinguni utapasikia, hautaingia. Biblia imeshasema kila tawi lisilozaa, na Yesu anasema sisi ni matawi katika mzabibu. Hivyo tawi lisilozaa hukatwa na kutupwa nje, na watu wakapita wakayakanyaga kanyaga. Kwa hiyo kila anayeokoka, amen, ninakufundisha mimi, ninakufundisha na wewe ndio kuwafundisha watu wengine. Usipowafundisha yatakuwa ni makosa yako, sio ya kwangu mimi. Haleluya. Sasa Paulo siku moja bwana, baada ya kupata wokovu, faida ya kukulia wokovu na ukauelewa wokovu, wakamkamata sasa, wanamshtaki, wanamwambia wewe si ulikuwa mwenzetu ukatuasi, sasa tulikuwa tunakutafuta, leo tumekupata na hukumu yako ni kifo. Akapelekwa kwenye baraza. Haleluya. Akapelekwa kwenye nini? Yeah. Sasa Paulo baada ya kuanza kuambia jamani, naomba mnisamehe, leo sitarudia, mimi nitaanza tena kuwatafuta hawa walokole nianze kuwaua. Paulo akaanza kusimama katika Matendo 22 mstari ule wa kwanza, ataanza kusoma wa kwanza, anasema Paulo akaanza kuongea, enyi wanaume ndugu zangu na baba zangu, nisikilizeni. Wanapiga makelele tu yanaendelea. Nisikilizeni nikijitetea mbele yenu sasa. Kujitetea maana yake ni kutafuta namna uponyoke kwenye mkono wa kufa. Haleluya. Sasa jamaa hili nataka kujitetea, lakini majiteteo yake uyasikilize, utayapima mwenyewe. Namba 2 anasema waliposikia kwamba anasema nao kwa lugha ya Kiebrania wakazidi kunyamaza. Akasema waliposikia sasa anawaambia wa Kiebrania kama mtu sasa tumemkamata alafu anaanza kutuambia kwa Kiswahili kwamba jamani, ndugu zenu, naomba nijitetee. Sasa naomba mnielewe. Hapo mwanzo labda tulikuwa tumuelewe. Jamaa akasema hebu sikiliza bwana, kuna kitu anataka kuongea. Kuna kitu anataka kuongea. Watu wakaanza kutulia, wakatulia, ikawa shwari. Paulo akasema kwa shwari. Haya, nawapiga nyundo za kichwa. Paulo akasema hivi katika mstari wa mimi ni mtu wa Kiyahudi, mzaliwa, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nalilelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria za baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Manake wao wanaoyatenda wale mafarisayo na makuhani wanaona kwamba wanamtendea Mungu. Na Paulo anawaambia mimi nalizaliwa katika mji huu, nalielewa katika nyumba ya Gamalieli, na Gamalieli alinifundisha sheria zote za Kiyahudi, alinifundisha sheria zote za Kirumi, Alinifundisha sheria zote za kumtumikia Mungu, na nikawa na jitihada kama mlivyo leo mnavyonishtaki hapa. Sio, mnanielewa vizuri? Nikawa kama mnavyoniona leo hapa. Anasema nikawauzi watu wa njia hii hata kuwaua, nikawafunga, nikawatia gerezani, wanaume na wanawake, kama kuhani mkuu naye alishuhudiavyo, na wazee wa baraza wote pia ambao nalipokea barua kwao. Yaani kuhani mkuu, askofu, mchungaji aliandika waraka wa kulitesa kanisa wakati ule, kwa sababu hajui kuisikiliza sauti ya Mungu, hataki kutembea katika njia za Mungu, anataka kutembea, yani wanatembea kwa liturujia, wanatembea kwa maagizo yao wenyewe, wanasoma maandiko, hayapambanui maandiko, hawayatafiti maandiko, hawaombi Roho wasaidie kuyajua hayo maandiko. Sasa wakamwelewa Mungu kijuujuu, wakaanza kulitesa kanisa wakiona kwamba wanamtetea Mungu. Kama wangelikuwa wanamtumikia Mungu, kama wangelikuwa na nia kama ya Elia, kama wangelikuwa na nia kama ya Ibrahimu, kama na nia ya Ruth, kama na nia ya huyu wa safina anaitwa na Noa, kama Elisha, Mungu angelisema nao, angewaambia huyu Yesu ni mwanangu. Lakini kwa sababu walizikataa njia za Mungu, wakafata njia zao, waliyakataa maagizo ya Mungu, wakayafata maagizo yao. Ndio maana siku moja Yesu akasema, haya mnayoyaona leo, haya mnayoyatenda leo, wapo watu walitamani kuyasikia, wapo watu walitamani kuyaona, wapo watu walitamani kuyatenda, lakini kwa sababu walikataa kutembea kwenye sheria za Mungu, walikataa kutembea kwenye njia za Mungu, Mungu aliachana nao, akafarakana nao, nao akafarakana naye, wakafata njia zao. Ndio hao Mafarisayo waliomuua Yesu, ingawa walikuwa wanatimiza unabii. Bwana apewe sifa. Sasa hasara ya kutokubali kuukulia wokovu inamwathiri mtu mpaka maisha yake ya kawaida. Maana yake kama umemjua Yesu, umesikia habari zake na umfati Yesu, Yesu anaishi kwenye kanuni. Yesu hayupo tu kama ni Yesu ukimtaja kila kitu kinakuja. Yesu yupo kwenye kanuni. Haleluya. Yupo kwenye kanuni. Heri wenye moyo safi, maana hao sijui watamuona Bwana au watairithi nchi. Heri wenye upendo, heri si wenye nini. Zote zile ni kanuni za Yesu. Sasa wawezaje kubarikiwa wakati haumo ndani ya kanuni? Upo kanisani, Bwana asifiwe, haleluya. Turuke, luka, luka, luka kwa Yesu, luka. Okay, luka kwa Yesu, luka. Message inaingia, tukutane mahali fulani. Ting. Wakati mwingine mwingine ana simu, wakati anaangalia na simu. Ting. Luka kwa Yesu, luka. Tena akiona ile message, luka, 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 anazunguka na kuzunguka kabisa mpaka unaona amechechamaa. Akitoka kanisani unasema huyu hamalizi mwezi. Kama maombi ya leo yanamhusu huyu, utamwona anaendesha gari. Mwezi unaisha hakuna gari, mwezi unaisha hakuna nyumba, mwezi unaisha hakuna kazi, mwezi unaisha hakuna mume, mwezi unaisha hakuna nini, kwa sababu njia zake zimefarakana na njia za Mungu. Midomoni mwao wanalitaja neno, lakini rohoni mwao wamefarakana na Mungu. Hata wakipiga wawili makofi wanatosha. Haleluya. Yaani wawili wanatosha, kwa sababu wanapiga kwa sababu wameelewa. Wewe ambao hujaelewa unapiga ya nini? Subiri uelewe utapiga. Mpe Yesu makofi yake sasa. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Ninakuombea mwezi huu ukamwelewa Mungu na umsikie Mungu, na maisha yako yakabadilishwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Na kama maisha unayoishi kuna watu wanashindana na wewe, imeandikwa watashindana lakini hawatashinda. Lazima tuwashinde mwezi huu kwa jina la Yesu. Tunawashinda kuanzia leo kwa jina la Yesu. Tunawashinda kuanzia leo kwa jina la Yesu. Twende mbele. Acha niruke hii sehemu ni ndefu sana. Haleluya.
Ndefu sana kwa sababu tulianza muda umeisha. Sasa twende kutunza muujiza. Haleluya. Kutunza muujiza uliopokea. Muujiza bado inaweza kuwa ni habari njema ambayo imekuja kwa vitendo. Amen. Najua kuna mtu anapokea muujiza kwa kutamkiwa maneno mazuri na anaamini. Na anasema Bwana amenitendea muujiza. Nimesikia habari nzuri ambayo sio nimesema kuna mmesoma hapa, mnaomba, mnaniombea, nikasikia maneno mazuri, nikasikia kama moto unaingia ndani ya mwili wangu. Nikasema haleluya, haleluya. Wangechukua hata nusu saa hivi wanaendelea tu kusoma lile neno. Yaani wacha ile maombi, ile mtu mlikuwa mnasoma lile neno, nilikuwa nasikia moto unaingia ndani yangu. Yaani nguvu zinaingia ndani yangu, uweza unaingia ndani yangu. Nikawa nasikia hivyo niko pale. Haleluya. Sasa ile nilikuwa napokea habari njema. Limesomwa andiko ambalo ni target. Sio, naelewa vizuri? Hata katika maisha yako kuna neno ambalo unatakiwa utamkiwe ambalo ni target ya maisha yako. Amen. Na leo natangaza wale wote waliobadilisha dunia, waliobadilisha maono, tutawarejesha kwenye njia ya maono yao kwa jina la Yesu. So ulikuwa unatakiwa kuwa daktari ukaogopa ukaenda kusoma kuwa mwalimu. Nasema kupitia hiyo hiyo elimu ulionayo tutakupeleka kwenye hatima. Haleluya. Tutakupeleka kwenye nini? Unaweza usiwe daktari kurudi kusoma, lakini utawamiliki madaktari katika maisha yako. Wewe utakuwa mkurugenzi wao, manager wao, muasisi wa taasisi hiyo ya kidaktari wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Kile ulichowaza kufanya na wakakubadilishia njia, na mimi ninakurudisha katika jina la Yesu kwenye ulimwengu wa roho. Ninakurudisha kwenye reli ya maisha yako. Ninakurudisha kwenye reli ya maisha yako. Ninakurudisha kwenye reli ya maisha yako. Yule dada amelala usiku akaota majoka mawili yanamfukuza. Tena yako bize kweli kweli. Yanataka yammeze. Lakini hapo kwanza tulishatangaza hapa kwamba mwaka huu ni mwaka wa vita na ni mwaka wa mafanikio. Ikiwa wataenda katika kupiga ramli kwa waganga wa kienyeji wamkute Yesu, basi kama Yesu yuko bize wanikute mimi. Haleluya. Si nimejitoa kusimama kwa ajili yako. Wasipomkuta Yesu wanikute mimi kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema tunakaba kila kona. Watapitia wapi? Anasema mimi nimeenda nyumbani kwake mara kadhaa, nimetuma zimeshindwa, wacha tumtafute kwenye kioo. Wanapiga, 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 ile wanakuja kwenye kioo alafu anatokea mzee wa kazi. Unasikia yeah! Sema fire. Sema fire. Isaya 42 mstari wa 22 inanionyesha kwamba ikiwa kuna mtu anaonewa, anahitaji mtu mwenye nguvu amsaidie asionewe. Amen. Mnanielewa vizuri? Anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamefichwa kwenye mashimo, wamekuwa mawindo. Hakuna aokoaye wala hakuna asemaye rudisha. Uone maisha ya mtu anapochukuliwa kutoka kwenye mikono yake kupitia njia za kichawi, anatakiwa apatikane mtu ambaye atapigana vita sawia na wale wachawi walivyopigana kuharibu maisha yako. Ana uwezo katika ulimwengu wa roho. Amen. Ana uwezo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ni Biblia, sio mimi. Ninakutafasiria maandiko. Amen. Ndio maana nasema neno na likae ndani yenu kwa wingi. Kuna andiko moja nimekuwa nikiwafundisha sana kwamba mabaya yanapokupata kimbilia kwenye hilo andiko ambayo ni Isaya 58 mstari wa 17. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Yaani likitokea neno unaenda unajificha kwenye hilo andiko namna hii. Imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Umejizamisha kwenye nini? Kwenye Isaya 54 mstari wa 17. Alafu mchawi akija anakuta kwenye lile neno sasa. Sijui ningekuwa na kitu hapa ningekuonyesha. Yaani kwenye lile neno wakati ninasoma umejificha pale, anaona malaika wanatoka.
Au mtu anatoka na mapanga ya moto na mishale ya moto, au anaona mangao tu yanatoka, yani anapopiga mishale inagonga, inarudi inampiga yeye. Haleluya. Haleluya. Maana umejificha kwenye neno. Uko ndani ya neno. Anasema neno na likae ndani yenu kwa wingi, sio kwa uchache. Usiwe kama, unajua, ngoja nikwambie, usipokuwa na neno, Elia mwenyewe alimkuta, pamoja nimempa sifa za kutosha hapa, wacha nikupe mapungufu yake. Haleluya. Elia kinywa chake kilikuwa na nguvu sana. Mwambie jirani yako mwanamke ni hatari. Ndio maana kwenye Biblia anaitwa jeshi. Ndiye alisababisha madhara, sema makubwa. Alisababisha madhara makubwa. Alafu ni jeshi kubwa. Sasa Mungu aliona imeshatokea, tugawane tu upako. Haleluya. Kwa sababu kama shetani amemtumia mwanamke kumpiga Adam, sasa mimi namchukua mwanamke kama jeshi kubwa. Alafu shetani tena anamtumia mwanamke kama jeshi kubwa. Shetani akitaka kumwangusha mtu kikweli kweli, anatuma mwanamke. Amen. Hata serikali za dunia umeshindikana kila mahali, wanatuma wanawake kama 70. Wakielewa huko Mwanza, kila wakituma mmoja unakula naye, wanatuma kama 70. Haleluya. Au 100 kabisa, wanakuja warembo, wana pesa, wana magari, kila kitu unachotaka wanacho. Amen. Wanakwambia sisi hatuhitaji chochote kwako. Chochote kile kitu utapata kwangu. Amen. Au hana kitu, ule uzuri wake tu alionao, ukiuona unayeyuka moyo. Unaweza kumwambia unajua, mimi bwana nilikuwa ni gaidi, nimetafutwa sana, lakini kwa sababu nimekupata wewe, yani mimi niko tayari kuacha kabisa matendo yote mabaya, tuishi pamoja. Wakati huo mwenzio anarekodi hapa, kule wanasikiliza. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mpe Yesu makofi kama mnanielewa. Mpe Yesu makofi na vigelegele kama mnanielewa. Sasa mtu mmoja alikuwa ni mfalme huyu. Alikuwa amemuoa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli. Yezebeli alikuwa mwanamke mzuri pia. Alafu yeye na mke wake wakao kazi yake ni kuwatafuta manabii na kuwaua. Wakawa wamekumbatia manabii wa uongo pale ikulu, manake wachawi na waganga. Ikafika zamu wanamtafuta Elia. Sasa Elia akasema hivi, hao kwa sababu wanakula wanashiba, ndio maana hawajui kama Mungu yupo. Elia akasema hivi, nitawakomesha. Unajua kuna wakati ukimtime Mungu kuna vitu ukivitamka vinatokea. Sio, mnaelewa vizuri? Elia bwana. Sijui wazo lilikuja papa. Yaani kama Mungu hajapanga kuzuia akaisha tamka jamaa. Na Mungu alishasema kinywa kinafanya nini? Kinaumba. Elia akasema kama Mungu aishivyo, kwa kinywa changu mvua haitakunya juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na nusu, isipokuwa kwa neno langu. Akasema mvua haitanyesha miaka 3 na ngapi? Isipokuwa kwa neno. Sasa Mungu kuchunguza hii statement akaona huyu jamaa kwanza hapa. Sasa mbona huyu ni kama unajua kuna sababu zingine labda ilisababisha hata Mungu amtoe Elia hapa duniani. Haleluya. Sasa Elia hii amefanyaje hii? Yaani amesema kwamba amefunga sawa, hatafungua kwa jina langu, isipokuwa atafungua, amefunga kwa neno lake yeye mwenyewe, alafu atafungua kwa neno lake. Nasema hiyo haiwezekani, nitamsubiri siku ya kufungua. Kuna mtu ananielewa? Amina. Akamwambia hivi, sitasema naye, nitamhudumia. Amen. Najua anaenda kupitia wakati mgumu hapa mbele, lakini nitamsubiri hichi kiburi chake, siku akiitaka mvua ndio atanijua mimi ni nani. Haleluya. Elia baada ya kuua manabii wa Baali wale, wameongea sasa, wakawekana mitego, akaua manabii wa Baali. Yezebeli akaapa kumuua kabla jua halijazama. Sasa Elia alikuwa na uwezo kushusha moto, akasahau kwamba Mungu yupo anaweza kumsaidia, akasahau kwamba ana mamlaka, alifunga mvua, akaanza mbio za kukimbia.
Sio, mnanielewa vizuri? Pia unapokuwa umeokoka lazima uombe upewe neema ya ujasiri ndani yako. Amen? Ya kustahimili majaribu na matata yanayokuja mbele yako. Kwa sababu kuna vingine vinakuja umeokoka, lakini vikitokea unaona kama hapa Mungu hayupo, lazima nichukue hatua mimi mwenyewe. Kumbe ni sehemu ambayo ungemshirikisha Mungu tu sekunde tu, mambo yakakaa shwari. Elia akakimbia. Kimbia akaenda huko, kafika kwenye kamti hivyo hivyo, kajilaza chini ya kamti, akasema mimi nalala hapa nife. Mungu akasemaje, utakufaje kabla hujafungua mvua? Haleluya. Wewe ulisema utafungua mvua kwa neno lako, sasa unakufaje? Maana yake ukifa wanadamu wateseke mpaka Yesu anarudi duniani. Yaani wateseke mpaka Yesu anakuja kuzaliwa, aondoke arudi. Kwa sababu ulishafunga kwa neno lako na umeondoka. Akasema hapa afi mtu. Ambia malaika peleka chakula. Malaika akamwamsha, wewe amka, kula chakula. Akakula. Sasa amepewa kile chakula ili akitendee nini? Kazi. Hakupewa ale alafu akae. Ndio hapo tafasiri kwamba kila tawi lisilozaa litakatwa. Manake si wokovu ulioupokea, umepokea tu kama zawadi, kama alivyopokea jamaa mikate na nyama na maji akala, alafu akarudi kulala. Hujapewa iwe hivyo. Na Mungu amekuvumilia mara ya kwanza, mara ya pili, hata mara ya saba. Anakusia, ondoka nenda katafute watu, lakini hutaki bado. Bwana apewe sifa. Sasa akala tena akarudi kulala hapo kwenye kamletema. Kalala hapo mpaka njaa tena ikaingia. Akaanza kujinenea tena kufa. Mungu akasema peleka mkate. Sasa hivi mwambie kwamba ale alafu aondoke. Asilale. Sasa akilala hapo mengine atatokea. Malaika akaleta tena msosi akakula, alafu akamwambia inuka sasa ule. Maana safari ulionayo ni mwendo, ni ndefu, ni mwendo wa siku 40. Inuka ule. Jamaa likainuka likakula. Sasa twende in short ya kesi. Ikafika siku amechoka na maisha ya kukimbia, kutaabika huku na kule, akataka afungue mvua alete amani yaishe. Haleluya. Manake Yezebeli na mume wake wametuma maaskari kila kona dunia. Ukisoma Biblia, ili walituma dunia nzima kumsaka kwenye mapango, kwenye misitu, kwenye mapori, kwa kila ufalme Elia alitafutwa ili aletwe afungue mvua. Watu wanakufa, mifugo inakufa, mashamba ya hivi. Sasa akaona yaishe, yuko na Elisha wake, akamwambia Elisha, bwana, hii mvua mwana mimi sawa bwana, tuifungue. Amen. Nataka kuifungua mvua. Sasa hawakuandika, hawajarejea lile neno lake kwamba mvua kwa neno langu nyesha. Naamini alifanya hivyo. Amen. Kwa sababu alisema kwa neno lake. Kwa hiyo naamini alifanya hivyo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wiki, mwezi, mvua hainyeshi. Akamwambia Elisha, tafuta pango. Naona hapa sasa tumuombe Mungu mwenyewe. Naona kwa neno hapa haiwezekani. Amen. Si alijiinua? Mungu hataki ujiinue. Yeye anataka kwa kila jambo umweke yeye. Haleluya. Ninaifunga mvua kwa jina la Yesu. Na nitaifungua kwa jina la Yesu. Inafungika tu. Nimeifunga kwa jina langu kwa mamlaka nilionayo. Okay, sawa, inafunga tamu. Alafu namalizia nitaifungua kwa mamlaka nilionayo. Sasa hujataja mamlaka ulionayo umepewa na nani? Haleluya. Sasa unasubiriwa siku ya kuifungua, ngoma iko hapo. Kwa hiyo Elia akaingia kwenye maombi ya kuifungua mvua, na Mungu akamwambia, akasema hata ukiniomba sitaifungua kwa rahisi, kwa sababu ulijiinua. Amen. Jamaa akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi, akapiga maombi mpaka akaanza kulegea namna hii. Yaani amesimama mpaka nasikia hizi zote zinawaka moto, kila mahali panawaka moto. Elia akamwambia Elisha, mwanangu mimi nasikia kufa kufa. Hebu kimbia, alikuwa kwenye pango, hebu kimbia. Na kukimbia kwenyewe ni mwendo wa kilomita kama unakimbia unaenda kutokea Kisesa. Hebu kimbia ukaangalie kama kuna mvua inakuja huko. Elia akakimbia kwenye pango, Elisha akaenda kaangalia, mvua hakuna. Akarudi akamwambia, baba yangu, yani hapa tumejikaanga. Mvua hakuna. Yani kwanza ndio kiangazi kinapiga. Wanatamani watoke hata humo ndani joto. Akasema tuendelee.
Wakapiga laka paka loko cheki laka kaka kaka keke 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 keke. Mungu shusha mvua, tunakuomba. Oh Bwana, labda alitubu na kutubu. Ila nasikia kama sasa amelegea, kama ni kama roho amekubali. Mwanangu kimbia ukaangalie. Jamaa anaenda anarudi mpaka mara 7. Anasema hakuna mvua. Mara 6. Elia akachoka kabisa. Labda akaanza yale maombi ya Baba, ukipenda mvua inyeshe, maana natafutwa kufa. Kumbuka mimi ni mtumishi wako. Anaona hii haifai, anatafuta kabisa na sehemu anakaa. Kuna kupiga tena magoti, anaona analala na kulala. Mwisho akamwambia, hebu kimbia ukaangalie. Mungu akasema, sasa kwa staili hii ulionayo nimeanza kukuelewa. Haleluya. Kwa sababu hapa kiburi hakuna. Hakuna malaika analeta msosi, hakuna maji, hakuna mvua kufunguliwa. Umeanza kunielewa. Haleluya. Akamwambia kimbia. Akaenda akaangalia kamvua kana, akaona kawingu kwa mbali. Kama kawingu hivi. Au ni macho yangu amekaa ndani sana, amekuwa na makengeza. Sasa hakuwa na usahihi. Akakimbia akarudi akamwambia, hakuna mvua wala dalili, lakini nimeona kama kawingu kwa mbali. Sasa Elia alikuwa anamjua Mungu vizuri. Amen. Anamjua Mungu vizuri anavyojibu. Akasema tayari maombi yameshasikia. Kimbia ukamwambia Ahabu atandike ale. Mvua inakuja saa hii. Yule anakimbia kwenda kumpa mfalme taarifa nzuri. Mvua inaandamana, yani wingu limeshatokea kubwa kabla yani hajafika wingu na lenyewe hili hapa. Yani anafikisha majibu, anafikisha na mvua. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Yohana 5 mstari wa 5, naenda kumaliza hapa. Yaani hapa namalizia hapa. Siku hizi watu hawapendi mafundisho. Yesu alikaa na watu siku 3. Petro alikaa na watu masaa 48 mpaka mtu akadondoka chini. Siku hizi watu wanawekaga na saa pale kanisani. Kuna ibada ya kwanza na ya pili na ya tatu na ya nne. Sijui watu wanaendaga wapi. Amen. Haleluya. Sasa nisikilize vizuri. Kutunza muujiza wangu. Elia hapa alipata shida hii kwa sababu kuna mahali hakumuelewa Mungu. Sasa namalizia hapo, nielewe vizuri. Siku moja katika Yohana 5:5 nitasoma mpaka ule mstari wa 14. Anasema hivi: siku moja Yesu alienda mahali panaitwa mlango wa mzuri. Katika maandiko panasema kwamba na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi kwa muda wa miaka 38. Huyo mtu alikuwa hawezi, anakaa hapo kwenye huo mlango unaoitwa Mzuri. Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji tibuliwapo, ila wakati inapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda zake. Nayo ilikuwa siku ya Sabato. Tuachane na mengine, twende mstari wa 14. Baada ya hayo kuna mambo mengi, baada ya ule uponyaji kuna mambo mengi yalipita pale katikati. Biblia inasema kwamba baada ya hayo yote Yesu akamkuta ndani ya hekalu yule mtu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya lililo baya, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Amen. Yesu ni Bwana wa uzima, anatembea na uzima.
Akafika hapo Bethsaida, nafikiri akamkuta huyo mtu alikaa miaka 38 ana tatizo linamsumbua. Hali Yesu akijua miaka aliyokaa pale yeye kama nabii, yule mtu hakumwambia. Ile Biblia inasema hali akijua mateso na muda aliokaa pale, Yesu akamuuliza hivi, je, wataka kupona? Unatakiwa namba moja ujue sauti ya Mungu na upewe macho ya rohoni kumuona kila anayekuja kwako amebeba nini kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa huyu mtu amekaa miaka 38, Yesu anamwendea akiwa amebeba uzima kwenye maisha yake na anamuuliza, wataka nikufanyie nini? Kama angekuwa na macho ya rohoni angemwambia, nataka niwe mzima na unifanye kuwa na mali nyingi, niishi maisha mazuri zaidi. Amen. Lakini kwa sababu alikuwa hajui huyu anayeongea naye ni nani, yule mtu akasema, mimi maisha yangu yote siwezi kupona, kwa sababu muda wote maji haya yamekuwa na fursa kwamba kuna mtu anakuja anatoa kama malaika anachemka, alafu anaingia mtu anapona. Lakini ilipofika zamu yangu, nilipotaka kuingia, aliingia mtu mwingine mbele yangu. Kwa hiyo nimeishi hivyo na nitaendelea kuishi hivyo. Wala hakumwambia Yesu nisaidie, kaa hapo unisaidie. Bora hata angesema huyu mtu anayeniuliza basi ni mtu mwema, naomba nimuombe akae na mimi, akae hapa ili maji atakapotibuliwa hata anisukumie humu ndani ghafla. Akamwambia sina mtu wa kunitia humo. Kwa hiyo mimi maisha yangu niliyo nayo sasa, niliyochagua, nitaishi hapa kuona watu wanapona, wanaondoka. Sema nakataa hiyo kukaa kanisani watu wanafunguliwa wananiacha. Sema nakataa. Ni zamu yangu kupokea kama yule Bwana. Haleluya. Sema ni zamu yangu kupokea. Kuna mtu anakaa kanisani mpaka anasema sijui hata mimi madhabahu yetu sielewi, hata mchungaji simuelewi, kwa sababu watu wanakuja, nasikia mashuhuda, na si kanisa hili, makanisa mengi, lakini yuko pale muda mrefu sana. Ni jambo la kuomba macho ya roho.